Na huyu landlord nimempigia kuji jameni, kama ameenda wapi? Ndio pia ameenda ushago. Karibu. Ah, landlord.
Ja Mjengo.
Karibu ndugu yangu, niko salama.
Kwaje? Usalama?
Huko.
Mhm.
Nimetafuta diwa kutafuta diwa alienda nyumbani kidogo.
Okay. Mko aje?
Tuko hapa. Hii ndio ulisema hii, unajua hii mabati ilitoka na sijui kama ulituma pesa na haijatengenezwa.
Si nyinyi ndio mlikuwa mtafute fundi wa kuweka hapa ama mkutafuta?
Lakini inaniweka na baridi. Unajua
Sasa unakaaje kwa nyumba bila kutengeneza hata wewe?
hii gunia sijui tutaitengeneza, lakini bwana landlord, leo nimekuita kwa shughuli zingine.
Mm? Mm. Mhm. Okay.
Kuna huyu tenant mgeni, niko na kesi na yeye. Kuna vitu mnaweza ona kwa ploti, lakini mchukue kawaida.
Amefanya nini?
Kuna kitu inaendelea, nataka umpigie akuje hapa nimuulize kama yeye alikuja na njia mzuri kwa hii ploti. Tunaona hapa mbele tutaumia.
Sasa nyinyi mkikaa hapa mnagombana ama mnakaa kama
Nimesema heri, niliambia ndio akupigie juu niko na kesi fulani, mpigie tu.
Niliwaambia mkikaa hapa mnakaa kama ndugu na dada. Sasa mkikaa hapa mkianza kugombana,
Mimi kama kitu ni mbaya kwa ploti, mimi nitasema ndugu yangu.
unasema nani huyu anaitwa nani?
Anaitwa Bila.
Nikumbushe. Obila. Hebu nimtafute.
Huyo anavaa t-shirt moja tu kama ndio.
Okay. Acha tusikie kama atakuja.
Kama kitu ni mbaya mimi si kufanyana, but kuna kitu haiendi normal.
Nini mmefanyana tena? Obila. Obila, kuja.
Pia kuje kwa Ja Mjengo.
Kuja kidogo kwa Ja Mjengo hapa.
Ah, alikuwa karibu ndugu yangu.
Safari gani?
Karibu karibu.
Landlord.
Obila, kuna namna gani?
Kumbe uko hapa hivi. Niko poa,
Karibu sana.
Habari yako jirani?
niko salama. Acha naweza kaa tu hapa.
Kaa tu hapo.
Unaweza kaa hapo. Kwa salama?
Niko salama.
Mhm.
Nimeona umenipigia simu, nikasema acha nichukue.
Nimekupigia.
Inaweza kuwa labda unanidai. Ni kama hii mwezi sijalipa na nilikuwa nimelipa.
Sorry.
Sijui kama uliona pesa. Najua sijalipa miezi.
Rent nayo umelipa mapema hata umenishinda, lakini kitu kama ni mbaya landlord tunasema. Ubila umemaliza hapa unaenda karibu one month.
Eh. Mhm.
Mtu anapika omena bwana, tangu hata kama ulipewa gorogoro, hakuna kitu ingine unaweza piga bwana.
Sasa nikuulize, kupika kwangu omena inakuhusia vigani?
Ah, landlord, vitu zingine hapa Nairobi zimerudisha watu nyuma sana. Mtu huwezi pika omena one month hata kama tangu akuja hapa ni omena yeah, bwana, back to back.
Na mimi nakuuliza, mimi nachungulianga vitu ninapika kwangu.
Hapana, si hatuna vitu zingine si kawaida. Tunaweza kuwa tunaishi hapa, kumbe huyu ako kwa cult ya omena. Hiyo ni cultism, hiyo ni cult bwana.
Uliniitia hapa kufanya nini?
Mimi nimekuambia tu, mimi vitu kama hizi plot mingi watu wamekuwa maskini juu ya vitu kama hizi. Mtu huwezi kuwa the whole month tangu kuja hapa. Kwani ni lazima ukule? Siku kulala njaa pia iko kwa Biblia. Si ulale njaa.
Nakuuliza vitu za kwangu zinakuhusu na nini?
Ai, hiyo mimi landlord,
Siwache mimi nipike hiyo omena kama mimi napenda nikule Kisumu Boys.
na niliambia ndivyo.
Shida iko wapi?
Si ati unaleta tu kila mtu kwa ploti. Unaweza kuwa mnaishi hata na mnyama hapa. Huyu jamaa anapika omena bwana, back to back from Monday to Monday. Eh?
Odiero.
Nakuuliza Odiero, Odiero, kuna mtu amekuambia usipike omena?
Eh. Hapana, mimi vitu zingine watu wanachukuanga kawaida. Unajua hizi plot
It is our nature, ni kule kenye nataka.
Odiero.
Most probably omena.
hakuna mambo na nature bwana. Hey, nakusikia ndugu yangu.
Odiero. Odiero.
Nakusikia.
Odiero, umekaa hapa kwa miaka ngapi?
Mimi nimekaa hapa almost sasa hii inaenda 15 years.
Watu wangapi umefukuza hapa?
Si ati nimefukuza, ni watu ndio waelewi.
Huyu si mtu wa kwanza kuleta kesi yake. Odiero.
Na niliambia ndio unaangalianga history ya mtu.
Eh?
Labda huyu mtu bwana umeona hata itatuwant kwa hii plot bwana. Umeona itatuchieno kwa hii plot bwana. Mtu anapika omena from bwana.
Odiero. Odiero.
Hata kama hiyo ndio ulitoka nayo sago ni bei rahisi. Ndugu yangu, ni lazima.
Odiero. Odiero. Odiero.
Unajua ndugu yangu landlord,
Kama wewe, kama umezoea kukula pork, wewe kula. Mimi hiyo ndio mboga yangu.
ndugu yangu maisha ikikulemea, ona.
Hata usago ukienda ni omena.
Hey, bwana unapika omena bwana, hata sisi tunakula omena.
Hiyo ndio mboga ya huko kwetu.
Hii yako ni cult bwana, hii ni cult.
Sasa nakuuliza, eh?
Unaweza ona na kumbe mtu ako kwa Illuminati.
Ni favorite yangu,
Haya.
Aliambiwa tu akule omena ndiye ako kwa tajiri.
ni favorite yangu, ni favorite yangu.
Ai bwana, mi kuna watu wengine wako na allergy bwana. Hizi ni nyumba za mabati.
Odiero, kuna kitu inaendelea kati yenu watu wawili.
Ah, ah, mimi hakuna kitu but hiyo kitu inaniuma sana.
Haya. Kupika peke yake.
Bwana mtu anapika tangu akuja hapa kuna kitu amenini. Kwani mayai ni pesa ngapi?
Odiero. Odiero. Odiero, umelipa nyumba. Umelipa nyumba.
Mambo si mambo na kulipa nyumba tu.
Ngoja, umelipa nyumba.
Nyumba naye bado si unajua vile nalipanga tu.
Unalipanga aje?
Lakini landlord, unajua hii ndio landlord kama
Odiero, uko na arrears ya miezi ngapi? Odiero, uko na arrears ya miezi ngapi?
mnatengeneza pesa na sisi na watu mnaleta hapa, mtu hawezi pika omena the whole month.
Odiero. Odiero.
Fanya hivi kama wewe
Odiero, nataka ngoja. Odiero, nataka ujue hivi. Mtu mwenye analipa rent ako na haki ya kupika chochote kwa nyumba yako. Umesikia?
Tunaweza Bana, tutakuwa sacrifice bana.
Hiyo ni nyumba yake sasa.
The very big question. One month ndugu yangu, hata kama ni umaskini, hata sisi hatuna, hata sisi hatuna. Omena itatuwant kwa hii nyumba bwana.
Odiero, umelipa rent?
Hata kama unaambiwanga never give up, sometimes it's good to give up.
Odiero, umelipa rent? Nakuuliza, umelipa rent?
Ujibu swali, wacha mdomo nyingi.
Sijalipa rent, but sometimes it's good to give up.
Alafu Nitumie pesa hapo Odiero. Nitumie, nitumie.
Sina pesa sahi landlord, lakini kama nimekukosea ndio nimemwambia, mimi nimekwambia, mimi niko na allergy. Unanipata? Harufu ya omena kila saa kila saa, I'm allergic.
Odiero, unataka kuhama?
Si ati kuhama, nimesema tu ndugu yangu.
Odiero, naweza kukuuliza question moja.
Niulize.
Unajua mimi nimekuangalia sana. Kitu ya kwanza nimejua wewe unapenda maneno nyingi sana kama wanawake.
Napenda maneno nyingi gani?
Kitu ya pili, unaona? Mimi kila siku naonanga watu wakienda kwa bafu kuoga. Wewe sijawahi kukuona na sijawahi fanya kesi na wewe.
Inakuhusu nini? Mimi sinaoga kwa site.
Na sasa Sasa hiyo meno yenye napikangi na kuhusu na nini?
Si mimi naoganga kwa site. Mimi nimekwambia, mimi nimeona hizi vitu zimeaffect familia zetu. Hata hii Nairobi ndugu yangu. Usione mtu anapika kitu ukadhani ni kawaida.
Odiero, nitumie pesa. Nitumie pesa.
Sina pesa but kama landlord nimekukosea, sina pesa but uangalie hiyo maneno.
Ah. Unaweza malizana na huyu?
Sawa, ni wewe nitakuangalia tu landlord, lakini ndugu yangu acha nikwambie tu vizuri.
Eh? Odiero.
Sometimes it's good to give up, hata Mungu akuhurumie. Just give up maisha ikikulemea.
Mdomo nyingi ya nini?
Na kama unaroga watu fisherman, bana, hiyo ni tabia mbaya, usilete maskini kwa hii plot.
Mdomo nyingi ya nini? Mdomo nyingi ya nini? Wewe ndio maskini.
Mimi ni maskini, ule ni maskini.
Wewe ndio maskini.
Bana, usilete maskini kwa hii plot bwana.
Ndio maana unalala njaa. Ndio maana unalala njaa.
Unalala njaa unapika omena the whole month bwana. Kwani wewe uko kwa cult? Uko kwa cult? Uko kwa kazi, hiyo ni kazi bwana. Unapika omena the whole month aje kwa plot bwana. Watu wako na allergy hapa. You do the do before the do does. Maisha ikikulemea rudi nyumbani bwana.
Wewe ndio maisha imelemea.
Eh.
Kwenda huko.
Kwenda aje?
Kwenda huko.
Bwana landlord, nitakutumia, nitakutumia, nitakutumia.
Lipa nyumba.
Bwana, utakuja kutuletea laana ya umaskini kwa hii plot.
Hiyo laana wewe ndio uko nayo.
Huwezi pika omena the whole month.
Wewe ndio uko na laana.
Watu wako na allergy hapa bwana.
Magitango.
Sasa unatafuta pesa ulipe rent ndio utuambie ni bwana, toka kwangu bwana. Toka kwangu.
Hata naweza enda. Naweza enda.
Enda. Hey.
Ona vile nyumba inakaa kama nyumba ya chokora.
Ama wewe ni mganga wa fisherman.
Kwenda huko, kaa kwa hiyo nyumba yako yenye inanuka kama ya chokora.
Ulirogwa na omena. Ama kuna mtu kwenyu omena iliua. Ai, hiyo that is wrong bwana. Nikisema landlord anakasirika kwa nini? Huyu mtu ako kwa cult, huwezi kula omena hiyo design. Eh, hiyo ni cult so.